Mkazi wa Isiolo naitwa Martin, na ile jambo ilimenikera sana ni huyu rafiki yangu anaitwa Gitonga, alikuwa anauzia malimali hapa Toto Opposite na alipotea kutoka Wednesday masaa ya saa 3 na hadi saa hii hajapatikana. Kwa hivyo ombi langu ni kwa serikali, maana serikali iko na nguvu ya kutafuta mtu mahali alipo hata kama hana simu. Kwa hivyo ombi yangu kwa serikali ya Isiolo ni ya kwamba waweze kutafuta huyo jamaa pamoja na pikipiki yake ili aweze kupatikana. Kama si hivyo, maandamano utafanya kuanzia leo mpaka ile wakati atapatikana akiwa hai ama akiwa amekufa.
Patika ipatikane.
Vijana fire! Vijana fire! Fire!
Kwa leo tunazungumzia jamaa wetu huyu anaitwa Francis Gitonga. Kulikuwa, mimi nitaelezea leo, kulikuwa Thursday jioni. Francis Gitonga alikuwa ile stage, alibeba customer wawili, hao customer aliwabeba na akaenda na jarundi, na mpaka saa hii tunataka Gitonga arundi, na tumeandamana, tunaenda, hakuna mahali tunaenda kwa serikali tusikizwe.
Wetu kijana wetu arudi ambaye amekuwa hapa kibanda. Isiolo fire! Fire! Youth fire! Fire! Tuungane pamoja, kijana arudi na tupate haki hapa Isiolo. Tunasema tuko pamoja. Kijana wetu arudi. Kabisa.
Na kama si hivyo, hii lami tutaichoma kutoka leo, hii wiki yote hatutaki gari ipite hapa.
Jambo imefanyika imetughadhabisha sana. Sisi kama vijana wa Isiolo imetuumiza sana, na tuko na serikali na asasi ya usalama yote inafaa kuwa inatuchunga. Sisi tunataka gavana, kama unatusikia, kijana aliyepoteza maisha yake afikishwe kwao nyumbani kama ni mwili, na pia na pikipiki yake ipatikane.
Mtu amepotea na huyu kijana mwenye amepotea tunamtaka within a period of 24 hours. Kama sio hivyo, DCI na county commissioner aende.
Anaitwa Elizabeth Makena. Sisi wana soko tumekasirika sana juu ya kijana yetu. Kijana yetu ameibiwa kutoka Thursday. Sisi hatuna security Isiolo. Kijana yetu tulijaribu, tulienda kwa askari tufuate haki ya kijana yetu. Twende walituachi kijana yetu akasema ako LMD, tuende, asema ako Ruro. Sisi kuenda tena wanasema ati kwa girlfriend yake hawezi kuata mtu kama 72 hours sijaisha. Sisi tunakasirika sana juu hakuna serikali tuko nayo Isiolo. Yeye wanaweza pata mtu, yeye wanaweza sema wanafuata mtu kabla hiyo masiku ishe na wakose kufuata kijana yetu. Sisi tunaitisha haki ya kijana yetu.
Justice for Gitonga, hii leo tunaandamana kwa because of Gitonga. Hapa tuko insecurities. Tunaongeza hakuna security hapa Isiolo, tunahitaji security. Sasa tunaandamana kwa ajili ya Gitonga, lazima Gitonga apatikane hapa Isiolo. Hakuna venye vijana wetu watakuwa wakipotea na hawapatikani. Sasa huwa abduct them. Sasa na one time kila kitu iteramuke na hata.
Mimi ile inaniuma sana ni kumpoteza rafiki yangu ambaye alikuwa ananibeba na pikipiki hapa Gitonga. Saa hii tunaumia sana Isiolo kumpoteza mwenzetu. Isiolo imetalazika na amani, amani, tunataka amani Isiolo. Tuko na imani na Ruto, tuko na imani na Ruto na tunataka aturudishie tu kijana yetu.
Ni Dennis Wekesa na mimi ndio the county DCI officer ama ukipenda CCIO Isiolo. Asubuhi hii tumekuwa na hali ambayo kumekuwa na maandamano katika mji wa Isiolo ambayo ilisababishwa na kupotea kwa kijana mfanyabiashara mmoja hapa Isiolo, jina lake George Gitonga, ambaye ripoti ambayo iliwekwa katika OB ya Isiolo Police Station siku ya Ijumaa saa 5 ilionyesha kwamba George ni mfanyikazi na huwa anafanya kazi ya bodaboda. Usiku mwendo wa saa 3 ya usiku alipata wateja wawili ambao aliwabeba, na kuanzia hapo hakuweza kuonekana hadi sasa. Siku ya Jumamosi, siku ya hiyo ya Ijumaa, baada ya hiyo OB kuwekwa, walalamishi wakiongezwa na dada yake ambaye tuko naye hapa, ambaye anaitwa Karimi, na kiongozi wa soko ambaye pia tuko naye hapa anaitwa Kihara, pamoja na wafanyabiashara wenzake waliandamana hadi kituo cha DCI ofisi na kutafuta msaada. Hapo hapo waliweza kukutana na mkubwa wa sub county ambaye kwa jina la kawaida DCIO, ambaye tuko naye hapa, Bwana Kibet, ambaye alichukua hatua ya kuassign hiyo kesi na kuifuata. Katika uchunguzi wao iliweza kuonekana kwamba mazungumzo ama kifaa cha kuzungumza simu ya Gitonga mara ya mwisho Ilikuwa sehemu za LMD, na kupitia officers wake waliendelea na uchunguzi ambapo hawakuweza kumpata hadi simu yake ilipopoteza moto ama ilipozimwa. Hata hivyo, shughuli za kumtafuta Gitonga hazijafika mwisho. Officers bado wako field, wanaendelea kutafuta, kugather intelligence and information so that tuweze kupata hakika kwamba George yuko wapi. Hadi kufikia asubuhi hii, muda wa about saa moja ambalo limepita, tumesikia kwamba kuna mwananchi ambaye amepeana voluntary information kwamba aliweza kuona mara ya mwisho Gitonga akiwa in company ya wale ambao alikuwa amewabeba, na tumechukua hatua kwamba personally tunaenda kuchukua huyo ambaye alimuona na atuelekeze hadi mahali pale Gitonga alionekana mara ya mwisho. Ningependa kuchukua nafasi hii kutoa hakikisho kwa wananchi wa Isiolo, haswa wafanyabiashara, kwamba serikali iko imara na efforts za kutafuta Gitonga ziko juu kabisa. Si kweli kwamba askari wamechukulia jambo hilo kwa mzaha. So tumejitolea kwamba kwa muda wa siku 2-3 zijazo lazima tukuwe na jawabu ama jibu kueleza kwamba George Gitonga yuko wapi na pikipiki yake iko wapi, na wale ambao wanahusika katika kumpoteza kwa hizi siku ambazo zimepita wanachukuliwa hatua ya kisheria.